Basi nitasoma neno kutoka kitabu kile cha Zaburi ya 148 mistari mitano ya kwanza. Zaburi ya 148 mistari mitano ya kwanza, yani 1 hadi 5, nayo inasema: Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana ameliamuru vikaumbwa. Amen. Nimechukua maneno haya kwa sababu yanaelekea katika sifa ya Mungu wetu, ili liwe neno la ufunguzi katika tamasha letu la vijana katika jimbo hili la Magharibi. Tunalo tamasha la uimbaji. Tamasha hili ni kukumbushana mbinu mbalimbali za uimbaji, lakini tamasha hili linatufanya kila mmoja kuona namna ambavyo tunastahili na tunapaswa kumsifu Mungu katika vile ambavyo Mungu ametupa. Pamoja na upimaji, bado yanasimama kuwa tamasha. Upimaji haumaanishi tunakosea kuimba ama hatujui kuimba. Upimaji unatuweka sawa ili kuweka sawa zile changamoto ambazo zinatupitia katika uimbaji. Hatupo kwenye mashindano ya uimbaji, tupo kwenye tamasha la uimbaji. Na hao wapimaji wapo sio kwa ajili ya kuangalia nini madhaifu yetu. Wapo ili kuweka vigezo vya wale ambao wanastahili kwenda hatua nyingine. Sio kwamba ambao hawataenda hawastahili, isipokuwa kuna vigezo vidogo. Ukiviangalia vigezo vidogo vidogo watavitafuta ili apatikane mtu wa kwenda wapi. Lakini wote nyinyi ni washindi mbele za Yesu. Nyinyi wote mnatoa sifa zilizo njema kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maneno hayo, mtu awaye yeyote katika kikundi asiweke nia na dhamira kwamba nimekuja kushindana, ngoja nije nionyeshe namna ambavyo mimi ni mjuzi wa kuimba. Walikuwepo wajuzi wengi na hawakufikia yale malengo yaliyokusudiwa, akiwemo Ibilisi mwenyewe. Si ndiye alikuwa mkuu wa sifa, sio? Lakini yuko wapi? Yuko wapi? Hana chake tena. Kwa hiyo tusije hapa na hilo lengo na kusudi na matamanio kwamba sisi ndio wenyewe kwenye hili jimbo, sisi ndio wenyewe mpaka ngazi ya diocese. Tuje hapa wote tukiwa sawa, lakini aliye mkuu kuliko wote ni Yesu Kristo pekee. Basi kwa maneno haya nichukue nafasi hii kufungua tamasha hili la uimbaji leo hii.
Bwana, Bwana, Bwana.
Leo tuna kutaniko kubwa la tamasha la uimbaji katika jimbo letu la Magharibi ambalo linakusanya sharika 10 na tunakuwa na makundi ya kwaya 5 kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Ni wito wetu kuhamasisha vijana na makundi mbalimbali kujiunga katika kueneza ufalme wa Mungu kwa njia ya nyimbo. Nyimbo ambazo zimechukua sehemu kubwa, ni urithi wetu, ambazo zimechukua sehemu kubwa sana ya kueneza ufalme wake Mungu. Na ni tazamio letu katika tamasha hili kwamba wako wengi watakaojengwa, watakaoimarishwa kwa njia ya nyimbo, lakini pia wako wengi ambao baada ya kizazi hiki watakuwa wanasikiliza hizo nyimbo, maana zitakuwa zimehifadhiwa katika mitambo maalum.
Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa siku ya leo ambayo tunaifurahia na kuishangilia. Katika uimbaji huu wa jimbo letu la Magharibi kwa siku ya leo, tumemwona Mungu ametuweka pamoja, na hasa vikundi mbalimbali vya uimbaji vimekutana katika kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Hili linatufundisha jinsi ambavyo umoja wa ndugu, umoja wa kanisa, jinsi ambavyo upo sawasawa na kwa ajili ya kulitukuza jina la Bwana. Waimbaji kutoka sehemu mbalimbali tumeshirikiana nao, wameonesha vipaji vyao vya kumsifu Mungu na kumwimbia katika roho na kweli. Lakini haya yote ni kwa sababu ya kuitangaza Injili ya Kristo kupitia kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, dayosisi hii ya Meru. Katika uimbaji huu tunapata faida nyingi kwa sababu tunaweka vikundi mbalimbali pamoja kwa umoja kumtangaza Kristo Yesu Bwana wetu. Na katika uimbaji huu tumeona vikundi vinavyoimba kwa sifa, kwa kumtukuza Mungu, na si kwa ajili ya kushindana na kupata maksi, lakini kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu Baba wa mbinguni na kuitangaza injili yake katikati ya mataifa. Na Biblia inatuambia kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Tunaendelea kuwakaribisha na kuwahimiza vijana wote wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kukaa katika vikundi vya uimbaji, wamsifu Mungu kwa furaha, kwa amani na kumjengea Mungu utukufu.
Tumekusanyika hapa kwa ajili ya tamasha la uimbaji. Uimbaji huu tumekuwa tukiandaa kila mwaka mwezi wa 9, Jumapili ya kwanza au Jumapili ya pili ya mwezi wa 9 kila mwaka. Na tamasha hili ni maalum kabisa kwa ajili ya waimbaji, na waimbaji wanakusanyika hapa, wanaonyesha kuimba kwa ustadi, kumsifu Mungu wao katika roho na kweli. Huwa tunafanya kimzunguko kila mwaka, tunafanya usharika mmoja baada ya mwingine. Kwa mwaka huu tumeleta usharika huu wa Duluti kufanya kusanyiko hili, na tunapokusanyika ni kwa ajili ya uchaji wa ibada na uchaji wa Kristo.
Uimbaji wa leo umeenda vizuri sana kwa sababu kwaya nyingi zimeshiriki za mchanganyiko, na pia kwaya za vijana ndio zimekuwa chache. Hatujui vijana wameenda wapi, kwa sababu ni kwaya mbili tu za vijana zimeshiriki na moja ya watoto wa Sunday school. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kuhamasisha vijana ili waweze kushiriki zaidi katika tamasha hili lao la uimbaji, na pia kuhamasisha watoto wa Sunday school waingie katika uimbaji pia, kwa sababu ndio washarika wa kesho. Kufanya matamasha kama haya kunasaidia kukusanya watu pamoja, kufahamiana, kumsifu Mungu pia, na kwa namna moja inafanya unakuwa na marafiki kwa upana zaidi, kwa sababu mnafahamiana watu wengi, na hasa kwa vijana inakuwa ni sehemu nzuri ya kutumia muda wao badala ya kukaa vijiweni na kuongea au kufanya michezo ambayo haina manufaa kwao kiroho.
Kipekee namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo ambayo ni siku ambayo ameifanya Bwana mwenyewe, ambayo tutaishangilia na kuifurahia. Ni siku ambayo tumeifanyia maandalizi kwa kipindi kirefu cha takriban miezi mitatu katika kuandaa na kupangilia nyimbo, maanake ni agizo la Mungu kuwa tuimbe kwa ustadi. Kwa hiyo tumeziandaa kwa kipindi hicho na tunamshukuru Mungu leo tumeweza kuhitimisha katika tamasha letu la leo ambalo tunasema ni sikukuu ya vijana. Kwa hiyo ni siku ya kipekee sana kwetu. Tunaushukuru usharika wa Sing'isi. Kwanza kipekee umetoa kwaya 4 jumla, tofauti na sharika nyingine.
Namshukuru mchungaji kiongozi wa usharika wangu, Mchungaji Elishisa William Mbise, kwa jitihada zake kubwa za kutubeba waimbaji. Kwa upande wa umuhimu wa kufanya matamasha, kwanza tunajiimarisha katika kuimba, katika uimbaji. Pia tunakuwa tumejiweka sawa hata kiafya. Kwa hiyo uimbaji una umuhimu mkubwa sana na kutukutanisha waimbaji wote, aidha wa jimbo au wa dayosisi. Tunapata mwamko mkubwa katika kumwimbia Mungu.